Na madogo. Mpe maziwa na juisi eti? Haya.
Beats by Big H Dot.
Ila wewe mwanangu, sometimes nakuaga sio mtu mzuri ndugu yangu.
Kwa nini tena ndugu yangu?
Mambo yako najua. Sometimes nakujaga hapa nini maneno kibao unaniomba nipatie hela ule dem kanituma hela sijui nini shemeji. Alafu kumbe unaenda unafanya mambo yako.
Sikiliza, aliyekwambia atakuwa amekudanganya.
Ah, cannabis. Mambo ni aje bro?
Ndugu, unakaje?
Yaani kabisa.
Kwema kabisa.
Kwema mwanangu, umepotea sana kitaa mzee.
Hamna noma. Karibu jamangu.
Oh, dogo dogo Mejiko.
Niambie.
Karibu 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 jamani.
Mambo ni aje bro? Kwema. Karibu. Haina noma, haina noma.
Karibu.
Karibu, karibu kama kawa.
Mimi kwanza mduka niangalie kwanza hapa mambo yangu kama yamekaa vizuri afu nije niongee na wewe.
Mpatie kiti hapo.
Haina noma, sisi tunakusubiri hapa.
Karibu hapo, sit down.
Oh, inakuwaje mzee baba? Kimya sana mzee, vipi kitani uonekani?
Tatizo wewe huonekani. Ukionekana leo wiki ndio unaonekana tena. Vipi kulikoni?
Hamna soko, mimi sionekani. Mimi kitani nipo sana, inaonekana sana. Sema mimi mwenyewe nimekuwa adimu sana yani.
Sisi adimu kila siku tuko hapa, hebu muulize yukani hapa akwambie.
Huyu mwenyewe ndo haonekani kabisa yani. Yaani toka ufungue duka hili, kitaka potea kabisa.
Huyu. Ah, jamaa wangu acha kunikangia hivyo. Kila siku unakuja hapa tunapiga story na leo kuchelewa tu naibadilishia mada kweli ndugu yangu.
Ah, mwanangu hamna, hapana mwanangu.
Hamna.
Hata kama ni ubize mzee, sio ubize kama huo mzee.
Yaani nyie sometimes mnakuwa wasaliti, mnakuwa mnanigeuka sana. Mimi sijaadimika wala nini, sema tu nyie ndio mnakuwa na mambo mengi.
Mzee, huo sio ubize.
Mfano kama ubize yako nikikuuliza unaweza kaniambia na ubize gani?
Eh, naweza nikajielezea ndio.
Hebu nielezee hata kidogo.
Nilikuwa nafuatilia mechi kombe la dunia mzee, sio unajua tena. Eh.
Mzee baba wewe unamuelewa huyo anasema nini?
Mimi simuelewi kabisa yani.
Kombe ya dunia ndio inakuweka kuwa bize. Kwa sasa hivi ufanye hata shughuli zako.
Kitu mpira kwanza bro, kitu mpira kwanza mzee.
Mimi nikajua labda yuko busy na mambo ya kazi, kumbe tena kombe la dunia.
Hey. Ah, bojambo dogo. Karibu. Usilie sasa dogo yangu.
Poa vipi dogo?
Tatizo lako kujaga na huzuni sana. Nikiwa kija hapa ni kulia tu. Shida nini?
Dogo, usilie dogo.
Hebu tulia kwanza, msikilize kwa makini kwanza.
Kabisa wajala. Ah. Sasa mbona anakuwa hivi jamangu? Dogo analalamikaga tu mara nyingi tu. Dogo yani kana kwamba mimi siwezi nikakuelezea wewe shida nini.
Kwa unamaanisha sio mara ya kwanza kuja hapa dukani yani, ni mara kwa mara.
Anakujaga mara kwa mara mpaka tu sasa tuseme mimi nishamzoea kama rafiki yangu.
Lakini sio mbaya, mhudumie kwanza dogo, mhudumie kwanza.
Haya basi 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 ndogo wangu, unaona mzee baba hivi. Huyu jana huyu jamaa ana shida sana.
Kwa unamaanisha sio mara ya kwanza kuja hapa sasa.
Basi jamaa wangu tusije kaongea sana, mwisho wa siku inaonekana msaidia mtu kwa masimango.
Haina noma, haina noma, sio mhudumie kwanza dogo, haina noma.
Ngoja kwanza niingie ndani nimwangalizie chochote.
Msaidie dogo, msaidie dogo.
Kama kawa.
Sogea dogo hapa hivi nikuangalizie chochote huko dukani.
Oh, tuendelee na mishe zetu mwanangu.
Endelea mambo yetu.
Hadi mwanangu nipo kombe la dunia kwanza mwanangu.
Haya njoo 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 njoo.
Vipi lakini biashara yako inaendelea?
Unasikia? Mara nyingine ukiwa na shida, usiogope kuja kuniambia, sawa?
Inaendelea kama kawaida.
Ah, no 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 no.
Hivi siku hizi una biashara gani kwanza mwanangu? Maana umekuwa adimu sana kitani uonekani yani.
Simama, pige magoti. Sawa? Unasikia?
Tunajua biashara zetu hizi tunatembeza mitaani karanga huko.
Wewe uende leo, sawa?
Ah, karanga.
Siku nyingine kama ukiwa na shida njoo, ila mimi sipendi unavyokuwa unalia.
Sasa kwa nini usianzishe biashara nyingine sasa?
Biashara nyingine.
Eh.
Sawa? Sasa mtoto mzuri.
Sisi kile ni kama kianzio tu yani ili nipate mtaji.
Mimi nakupenda sana. Sawa sawa.
Ah.
Si unajua tu tena.
Lakini sikia, sasa hizi una miaka karibia mitatu kwenye biashara yako ile. Mimi nikajua ushabadilishaga biashara, unaona?
Hapana, hapana bro, bado ile ile tu yani.
Ah, mzee. Hebu subiri kwanza. Poa, dogo mwanangu vipi sasa? Maana familia yake tunaelewa.
Huyu dogo ana shida zake.
Beats by Big H Dot.
Nataka nirudie ile mada sasa. Wewe uko unabisha. Oa, unamwona jamaa huyu? Huyu jamaa anakujaga mimi namwagiza sometime kwa demu wangu, muda mwingine anakuja ananipiga story nyingi. Yaani kama wewe tu unapokuja kunikopa ni maneno kibao. Unaona?
Sijaelewa sasa unaniongelea mimi unamuongelea. Maana hapa tupo wawili.
Usikilize sasa. Wewe nisikilize mimi sasa ninachokiongelea. Ni kama wewe unapokujaga dukani hapo. Unaelewa nasema nini?
Eh.
Huyu janja huyu anakujaga hapa maneno kibao. Mara shemeji kanituma sijui nini nipatie hela shilingi ngapi? Alafu hakuna sehemu anaenda. Sasa mimi nilikuwa najiuliza kuna nini hapo katikati? Alafu ukimuuliza bibi vipi ulimtuma huyu jamaa pesa? Hamna, mimi sijamwagiza kitu. Bana kwa hivyo ni binadamu kweli jamaa.
Unasikia brother, usifate mambo ya huyo.
Mhm.
Tuendelee na mishe tuliyofuata hapa.
Lakini hata wewe unakosea sasa, kama unatumwa nenda rudisha jibu au na ukitumwa unafanya mambo yako. Maana siku hizi vijana tuaminiani yani.
Sikia nikwambie kitu. Huyu kuna muda utakosa mtu akukusaidia. Sababu ya tamaa tamaa zako. Wewe muda mwingine ukiwa na shida unatakiwa tu unasema tunakusaidia. Sio kwamba watu wote tuna roho mbaya.
Sikia, tatizo unasikiliza sana mambo ya watu wengine.
Sawa?
Yaani unashawishiwa huko mambo mengine.
Ah, hebu tufanye hivi sasa. Kwa wewe ulipotumwa sasa ulifika au hukufika?
Mimi nilifika kwa vile nimeagizwa, nilifika.
Maki hapa sasa kama kuna malumbano fulani ambayo sielewi. Eh?
Nilifika nikafanya kama nilivyoagizwa.
Ila jibu ndio kurudisha sasa.
Ima. Huyu ni mjanja mjanja sana huyu. Huyu ni jamaa yetu sawa. Hata huyu ni jamaa yangu na huyu ni jamaa yangu pia, tunakuwa majamaa. Tunakuwa majamaa kwa wingi. Ila sasa huyu jamaa huyu muda mwingine mimi huwa sina imani na yeye. Kwa unaona watakuja ukose mtu akusaidia kutokana na ujuaji wako. Unajifanya mjuaji sana yani. Alafu mbaya zaidi unataka paka na mimi ajifanye tu unanimiliki akili yani unaweza kunichezesha kweli kabisa.
Hamna kitu wewe.
Hebu sikia bro, sawa? Fanya hivi. Wewe kama unamwamini zidi kumwamini, kama umwamini basi mteme, unaona?
Namwamini wapi mimi? Namwambia kitu ananibishia tu, anajifanya kila kitu anajua, alafu ukiangalia si labda umesoma sana mwanangu anajikuta, si ndio?
Poa. Hebu sikia kuna
Tatizo umekosa cha kuongea.
Kwa mimi usinichekee mwanangu.
Umekosa cha kuongea ndugu yangu, umekosa cha
Subirini
Unasikia?
kuongea wewe.
kwanza, kama vipi kila mtu ajikatae basi.
Unasikia? Wewe dogo Majiko.
Hebu sikieni basi, kila mtu ajikatae basi, kila mtu ajikatae.
Mara nyingine usije hapa shop. Alafu hata wewe, hata unaweza sometimes unakuaga sio mwana.
Unasikia brother? Hamna mwanangu, wewe tulia bana, wewe subiri, unaona? Wewe ingia dukani hapo imeshaisha au sio makubwa sana kivile, unaona?
Unasikia brother Khan?
Fanyeni hivi. Kwa leo kwanza sitaki kuwaona dukani kwangu.
Tufanye nini?
Hebu nendeni tunaona
Haina noma mwanangu.
Hamna shida, hamna shida, tunaondoka, hamna shida,
mnanichanganya tu. Ondokeni bana.
Lakini mwanangu sina roho ya hivyo mwanangu.
hamna shida.
Tembea bana, mtajua wenyewe.
Hamna hata hivyo, amcha.
Marafiki
Badilika mzee.
Na hatuji, na hatuji hapa, na hatuji.
usnitch tu, hamna lolote nyie.
Wanaume wakatuishi hivyo mzee.
Usibwaga tu, tembeeni.
Beats by H.
Asani! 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 Hey!
Seni zenzi.
Ndio, chuzi.
Wewe Mr. Dada akiniona.
Pitia kwenye mkono tunakimbia.
Vipi mlinzi? Amlizi ayo mkutadiliza.
Sawa.
Beats by H.
Asani! Asani! Nilisahau kufunga. Kafunga. Asani! Mimi jamani na shida na maji ya kunywa jamani, ina kiu. Hawa watoto wa matajiri hao na wenyewe. Sijui wana ubize gani. Wewe Asani wewe. Asani! Watoto wa mabosi hao. Ngoja tu niende kwa Lumili. Olomili! Olomili wewe!
Hey!
Olomili wewe!
Nini Mataba?
Ah, jamani, mbona mimi mnaninyanyasa sana? Kisa mimi mlinzi hapa.
Nini? Nini sasa shida?
Asani yuko wapi? Namuita mtoto anisaidie maji ya kunywa.
We, hayupo ndani?
Sasa mimi ndani wapi na wapi? Mimi naingiaga ndani kamwangalie.
Wewe usiniambie. Asani!
Jamani, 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 jamani. Mlinzi wangu mbona tena katoroka huyu Asani? Asani jamani, ananitakia nini mimi? Sindafukuzwa kazi hapa. Umemuona?
Asani!
Muangalie ndani.
Simuoni mimi. Hayumo hata humo.
Umefikamo?
Asani!
Sasa mimi leo jamani, hawa watoto wa matajiri hawa vibarua hivi jamani, mtoto kaenda wapi? Uwe. Umemuona?
Mungu wangu. Hayumo ndani, hayumo. Asani!
Na hii ndio mida ya tajiri. Ngoja nimtafute nje.
Kamtafute huko nje.
Huyu mtoto si atakuwa wapi jamani? Mtoto huyu kashaanza urafiki lini? Mtoto sana ananitafutia kesi mimi. Nikifukuzwa kazi mimi nitakuwa nani? Ataka tena nikalime.
Mumzizi sawa? Wewe unapiga.
Yaani kila siku anakuja shule. Mimi nikiomba Mungu nisaidie.
Ila nikikutwa hapa na kaka, nikikutwa hapa, tulia, nikikutwa hapa na kaka.
Yule mwalimu akija asije shule.
Yaani sijui kani kaka akinikuta hapa. Tena
Asani eh?
Kaka, unajua.
Nakujua lakini wewe usikae na hao watoto hawa wa mitaani hawa.
Unajua kaka rafiki yangu
Wewe rafiki yangu.
Lakini usipende urafiki na watoto wa Wasimba hawa wanaga adabu. Nenda. Twende. Wewe unakuwa mrubuni rubuni hapa mbavu wewe.
Baadaye.
Chana nayo haya matoto ya mitaani, matoto ya Masimba anaga adabu.
Beats by H.
Ujala.
Sija tangu asubuhi.
Shida nini sasa? Tatizo nini?
Yaani mguu unaniuma.
Acha tatizo, unakuwa unazurura na wewe.
Sasa jamani, sio kuzura. Yaani tangu
Siku nyingine ukitaka kutoka unaniaga sawa? Utanitafutia kesi mwenzio.
yaani mwani nakoroma. Koroma noma jamaa.
Tena sasa wewe hujaona huoni kama babako kaandika getini kwamba kuna mbwa mkali? Unajua mbwa ni zipi? Kuna mbwa wakali humu, usivuke getini pale, hujui.
Mambo ya wapi?
Kazi yangu mi usiku, mchana ni kulala. Siku nyingine uwage. Baba vile.
Oh!
Nini?
Si rafiki yangu jamani.
Umempatia wapi huyu?
Ya wewe, siku hizi sana mazoea na yule mtoto kwa nanili pale kwa Msimbe.
Mahaba. Aende ndani, nenda ndani.
Jamani,
Usije ukasababisha sisi tukakosa kazi.
Sikukuwa unaniaga.
Ingia huko.
sawa bana, naenda ndani kwani.
Wewe tena uende.
Nikitingia, nimesahau na kufunga geti.
Beats by H.
Mama yani ana roho mbaya. Yaani hizi nguo tangu juzi nimezivaa na kuambia.
Ndio maana siku ile nilikuwa napita pale nikakuona nazo.
Hazikuwa hizi na wewe bana, zilikuwa zile zingine ambazo nilikuwa nimeenda kwenye sherehe.
Aha.
Hazikuwa hizi. Hizi nimevaa tangu juzi pale, kama mama na roho mbaya akanimwagia mpaka na maji. Yaani baba akija namsema leo, akija baba namsema. Ambayo yani ana roho mbaya yule mama. Mwache.
We mtoto, hem njoo hapa, njoo, njoo, njoo.
Yai. Unacheka. Kabisa unacheka sasa, unacheka.
Nyumbani wapi? Umefuata nini? Ndio maana kuku zangu hapa zinapotea kila siku. Hakuna nyumbani kwenu. Watoto ni wapi wewe? Eh? Na wewe?
Na
Kutoa vitu vyangu nje, kutoa vitu ndani, kutoa nje unamaanisha nini? Eh?
rafiki yangu
Rafiki yako wa wapi?
pale hivi juu kwa mzee Juma.
Ushakoga?
Mama, nimekosa sabuni.
Sabuni ndani hamna wewe mtoto. Hivi mtoto ukoje wewe? Sabuni humo ndani hamna mtoto bana mchafu. Nenda kaoge haraka huko. Wewe mtoto gani wewe? Mbona huna adabu wewe? Mimi nataka kukukanyaga wewe mtoto wewe. Yaani wewe. Mbavu mkubwa wewe. Kelele huko nenda huko. Mtoto soko na adabu wewe.
Vizuri.
Nenda zako huko.
Mama sawa tu.
Mtoto soko na adabu wewe. Fanya haraka huko kaoge. Muda Mungu unadharau. Hivi geti kwa nini unafungua geti wewe? Nimekwambiaje? Mtoto umemtoa wapi? Eh? Una akili kweli wewe? Kwa nini geti umefungua na kuuliza wewe? Patakushinda hapa wewe, patakushinda na kuona tu.
Do bora marehemu. Hichi chimama ndo sikielewi kabisa, cheupe cheupe, sijui kizungu, sijui kichina hichi. Uwi, haya ndo matoto ya madarajani haya. Wachina walikuja kutengeneza madaraja, akaacha amepiga mimba, ndo haya anatusumbua. Huyu sio Mtanzania huyu. Tanzania gani ana upendo na Waafrika wenzie? Watoto kapiga piga pale, karudi na kwangu. Afu mimi kidume kuja ni mfua hata ngumi. Basi tusabu ni mshahara basi. Uwi. Huyu maza kiboko. Huyu mtoto sio, huyu mwanamke huyu sio, huyu mwanamke sio Mtanzania huyu. Mwanamke gani ana roho mbaya yani, katoto amepiga piga watoto, kapiga watoto. Tanzania hajawahi kuzaa. Yaani ila kwa kweli mzuri akosi kasoro, ukimwangalia shepu hilo, weupe huo, mzungu si mzungu, mchina si mzungu. Mama roho sasa kwangu. Ila kwangu mimi nilicheza jeshi. Nitakuja nimfue bosi atamkuta mimi nimemfua huyu.
Analindwa tu na pesa. Ngoja nitoe vitu sije kaleta kesi hapa. Saa zingine tunasema tu ukoloni umeisha, Watanzania bado watumwa tu. Nabebeshwa mizigo kama punda mimi, ila kweli hata kama ukiwa na nyota ya punda ni punda. Hata ukienda Ulaya utazibeba mizigo. Nimetoka kwetu nimekimbia jembe, narudi na huku mizigo mizigo. Ui.
Beats by H.
Ah, shogangu baadaye.
Naomba nguo za kuvaa.
Nguo za kuvaa? Nguo gani? Kachukue dela langu uvae. Kachukue nguo za baba yako uvae, sio nguo zangu. Mbavu wewe.
Yaani ni heri mama mtazamo angekuwa. Mateso kama haya jamani.